Katika Land as Equity, Land as Equity tumeiweka katika mafungu mawili. La kwanza tumeangalia wawekezaji ambao wanahitaji cash flow, yani kwamba angependa awe anapata mapato na tumempa muda mrefu wa kuenjoy mapato mpaka miaka 25. Lakini ya pili tumeangalia wale ambao issue tu sio mapato mengi, lakini angependa awe na stake kubwa ya ownership katika lile jengo ambalo analo, kwa sababu pesa anayo. Anajiuliza kwamba mimi nilitoka mkoani nimekuja Dar es Salaam au nimeenda mkoa fulani nimehangaika, natamani ningekuwa na property, niwe na ownership kwenye property katikati ya mji na kupitia National Housing then aweze kuwa na meaningful stake. Kwa hiyo hizo ndizo mbili tulizoziangalia katika Land as Equity. Sasa kwenye Land as Equity ya kwanza tuna uwekezaji ambao umefocus kwenye ownership of the project, kwamba towards the end mtu anataka awe na stake kubwa, na katika hii mwekezaji ni kwamba mwisho wa siku atakuwa na umiliki wa asilimia 40, na hii ni baada ya miaka 15 na National Housing watakuja kubaki na asilimia 60. Katika hii tunasema kwamba ujenzi unapoanza, NHC, ujenzi ukishakamilika NHC watakuwa wanapata mapato ya asilimia 25 na mbia anapata asilimia 75. Na baada ya miaka 10 National Housing wanaenda wanaongeza asilimia 25 zaidi na mbia anapunguza kwake asilimia 25, maanake tunakuwa na asilimia 50 kwa 50. Alafu tutamwachia mbia aweze kuendelea tena. Alafu tutamwachia mbia miaka 5 tena ambapo atarun akiwa na asilimia 50 50, and then asilimia 10 inarudi kwetu na asilimia 10 tunapunguza kwake, ambapo mbia atakuwa sasa amebaki na asilimia 40, sisi tumebaki na asilimia 60. Katika sehemu ya pili ambayo imejikita zaidi kwenda kwenye mapato, hii tumeiruhusu mwekezaji aende mpaka miaka 25. Nayo ni kwamba baada ya miaka 25 mwekezaji atabakiwa na asilimia 25, sisi National Housing tutabakiwa na asilimia 75, lakini utakuwa umeenjoy cash flow ya miaka 25 katika uwekezaji wako. Nayo inakwenda hivi kwamba jengo likishakamilika, kama ni baada ya mwaka au miaka miwili, National Housing watakuwa wanapata asilimia 25 na mbia atapata asilimia 75 ya kipato katika ule uwekezaji. And then hiyo utaenjoy kwa miaka 10 yote ukiwa unapata asilimia 75. Baada ya miaka 10 National Housing wanachukua asilimia 25 na wewe unapungukiwa asilimia 25, maanake tunakuwa tuko 50 50. Katika ile 50 50 utapata kodi kwenye 50 50 kwa miaka 15 zaidi. Sasa 15 years plus ile 10 years inakupeleka miaka 25. Sasa baada ya hapo tunapunguza tena asilimia 25, maanake wewe unakuwa umebakiwa na asilimia 25, National Housing tunakuwa na asilimia 75, lakini hii ni baada ya miaka 25 ambayo ni robo karne. So after a quarter a century, then you remain with your 25% permanently. And very few people sometimes they are lucky to live for a quarter a century. Because we've given you more than the lifetime of a human being, some human beings. Ya tatu tunakwenda tunasema ni katika hizo sheria, sera hiyo ya kwanza, kitu kikubwa sana ambacho tutakiangalia ni aina ya uwekezaji, kwamba uwekezaji tunatamani kwamba uwe walau mara 4 ya thamani ya ardhi yetu tuliyokupa. Sasa tumefanya hii makusudi kwa sababu kuna kipindi tulipofanya sera zetu za nyuma, ardhi yetu inakuwa na thamani ya bilioni 3, mwekezaji anawekeza bilioni 2.5, alafu tunakuwa tuko 50-50, lakini aliyeingia hasara ni National Housing, kwa sababu thamani yako ikijumlisha bilioni 3 na bilioni 2.5, bilioni 5.5, 50-50 manake ni 2.7, manake from your 3 billion umepungua, haukuongezeka. Lakini kumbuka pia kwamba ardhi huwa ina appreciate. Kwa hiyo tulichokisema hapa ni kwamba kama ardhi yetu ni bilioni 1, basi tunategemea kwamba thamani yake, basi wewe uwekezaji wako uwe walau wa bilioni 4. Na hiyo tumefanya, kuna kitu kinaitwa highest best in use. Tunachotaka ni wawekezaji ambao watajitahidi kuwekeza to the maximum ya matumizi yaliyoruhusiwa katika eneo lile. Kwa kama sehemu inazungumzia ghorofa 10, basi usijenge ghorofa 5, nenda kajenge ghorofa 10 zote. Sasa mtu wa namna hiyo akija na uwekezaji, hatuna sababu ya kumsumbua kabisa, kwa sababu tunachokitafuta ni nini? Labda msiba tu hapo. Kwa hiyo huyo mtu akija, bwana, ili eneo lenu ni ghorofa 10, mimi na uwezo wa kujenga ghorofa 10 Na kama sisi hatuna matumizi mengine ya ziada tutamkubalia anaendelea, alafu akiendelea tunaenda katika makubaliano yaliyopo. Sehemu ya pili ya sera yetu inahusu uwekezaji ambao tunasema ni land and finance as equity contribution, kwamba National Housing wanaweza wakawekeza ardhi lakini pamoja na pesa. Lakini katika hili tumesema tusiingie katika kila mradi kwa sababu hatutaki tuwaingilie sana private sector. Tunataka wawe free. Katika hili lengo ni kuwatia moyo wale watu ambao wana mawazo makubwa ya uwekezaji, wana msingi mkubwa. It could be a foreign company that wants to come and invest in Tanzania, and then you are worried or you would like to have someone in the country that can put a skin on the game. Sasa National Housing tuko tayari kuwekeza ili kumtia imani mwekezaji wa ndani ya nchi au wa nje ya nchi. Sasa katika hii tutaunda pia a special purpose vehicle. Na katika uwekezaji huu shareholding structure itakuwa determined na mtu amewekeza kiasi gani. Kwa hiyo criteria iliyopo hapa ni kwamba kwanza uwekezaji lazima uwe na zaidi ya 50 billion, na tunatizama sana investment rate of return lazima iwe ni 12% au la payback period lazima iwe ni 12 years. Kwa nini tumeweka hivi? Tunataka sisi National Housing tunapeleka hela yetu kule ambako kuna efficient application, ambako kuna good efficient return, ambako kuna commercial sense. Sasa kwa kuweka hii ni kwamba tuna make sure kwamba hata mwekezaji naye tumemprotect kwa sababu tuko very strict kidogo katika sera tunayohitaji. Sasa niende mbele kidogo. Katika 50 billion hatutaki mwekezaji kwamba lazima aje na 50 billion zake. Tunataka mwekezaji mwenye mawazo ya 50 billion and above. Kama tunaweka mradi wa 50 billion, mwekezaji mfano anaweza kaja ana bilioni 15 zake. National Housing labda tuna thamani yetu ya ardhi yenye thamani labda ya bilioni 5. Na sisi tukasema tunaongezea bilioni 5. Manake tuna bilioni 10, yeye bilioni 15, sote tuna bilioni 25. Baada ya hapo tuna uwezo wa kwenda kukopa benki hiyo difference. Lakini kama uwekezaji unakidhi kwamba payback period ni 12 years, internal rate of return ni 12%, then hatuna sababu ya hata ya kuogopa kwenda kukopa na hakuna benki itakayoogopa kutukopesha katika misingi hiyo. Kwa hiyo hatusemi kwamba mwekezaji lazima aje na bilioni 50 yake, lakini mawazo yake na lazima awe na kitu ambacho atakiwekeza ambacho kinakubalika hata katika macho ya mabenki. Sasa akiweka hela ndogo sisi tunakuwa na pasenti kubwa, akiweka pasenti kubwa then sisi tunakuwa walau na wastani mdogo, lakini sisi tunachoangalia uwekezaji ulio bora na uwekezaji mkubwa wa namna hii. Ya tatu tunaita revenue sharing model. Kwenye revenue sharing model ni kwamba toka mtu anapoingia katika hatua ya kwanza ni kwamba tunataka tujenge kwa ajili ya kuuza mradi wote. Kwa sababu sisi kama National Housing kuna miradi ambayo tumekuwa tukijenga tunauza 100% ya mradi wote. Na kuna miradi ambayo tunajenga tunataka to keep 50% au 70%. Kwa sababu sisi tunachoangalia ni uwekezaji wote kwa ujumla kwa nchi nzima au kwa mwaka, kwamba katika mwaka huu au katika uwekezaji kwa ujumla wake tumefanikiwa kukusanya unit ngapi na unit ngapi tumeziachia zimeondoka. Sasa katika hii tunasema kwamba anapotuletea proposal yake au unapotuletea proposal kama mwekezaji, basi faida ambayo unaenda kuigawia National Housing itapaswa iwe si chini ya mara mbili ya thamani ya ardhi. Na kwa nini tunasema si chini ya mara mbili? Kwa sababu thamani ya ardhi ikiwa haijajengwa ni tofauti na thamani ya ardhi ambayo umeijenga, kwa sababu unapoanza kujenga ume create value into that land, and you don't create the value to earn nothing. You create the value to create more returns on that particular investment that you are doing. And that's why we are saying it must be twice, our shares of profit has to be twice the value of land. Sasa, ukitafuta ili kuwe na transparent, kwa sababu we want to have more transparent. Unaweza ukawa na idea ya area ambayo umeichagua kwamba hii area mimi nataka nijenge uwekezaji na niweze kuuza na nitapata mara mbili. Tutakachofanya ili tusijikute wewe umetupa faida ndogo, tutasema fine, you own this idea, we are going to advertise this area to see if there's anybody who can give us more returns. And if someone gives us a returns of 3 times our value of land, it means you'll have to match. Because that's the only way we can negotiate in a transparent way bila kukusumbua mwekezaji na tukajikuta kwamba tumepata return yetu iliyo nzuri. Kwa hiyo in the process tunataka to add more transparency katika uwekezaji wa National Housing na kusiwe na shida yote.
Na ya nne hapa inaitwa long term lease agreement. Kimsingi hii ni kama build, operate and transfer, ambayo hii tutairuhusu kwa kipindi cha miaka 10 mpaka 30, ambapo utafanya uwekezaji, utakuwa na certain amount ndogo na tulipa National Housing, lakini baada ya muda mradi wote unakuja kuwa ni mali ya National Housing. Na tulichokifanya hapa, labda niseme tu kwa ufupi wake, ni kwamba kama mradi uliotuletea tunaofanyia analysis ni kwamba wewe una uwezo wa kupata payback period yako ndani ya miaka 10. Sisi tutakuongeza miaka 10 ya ziada. So you have 10 years to return your investment and we will give you another 10 years to earn an extra profit, and thereafter the building comes back to National Housing. And the reason we've gone to 30 years, it's because we believe kwamba in a normal investment, you don't want to put in an investment where your return on equity will take more than 15 years. A normal investor doesn't want that. They want at least 15 years as the longest. So if it's 15 years as the longest, then we will give you up to 30 years. Kwa katika hii tumeangalia sana uwekezaji ambao unaenda kufanya mahali pale. Tunataka kiwango kidogo tutawatalipa National Housing, lakini tunataka uweze kurecover faida yako kwa kiwango kikubwa, na mwisho wa siku property yote inarudi kuwa mali ya National Housing, ambayo hiyo nafikiri nimeshaitolea maelezo yake ya kutosha, na wewe ndio utakayechagua eneo. Sasa nije nizungumzie terms and conditions kwa ufupi. Sasa katika hili ukienda kwa kina utayaona mengi, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna vitu ambavyo tutaangalia kama ni part ya terms and condition. Mwekezaji uko free kwenda kuchagua kiwanja ambacho unataka ukiwekeze, na ukisha kuchagua kile kiwanja, sisi tutafanya prosesi yetu ya kuhakikisha kwamba wewe ni mwekezaji sahihi. Tusichotaka kupeleka ripoti kwamba tuna wabia kadhaa, kumbe wabia wengine hawana uwezo wa kumaliza miradi, tunaingia kwenye migogoro. Ndicho ambacho tunajaribu kukikwepa. Kwa ya kwanza kutakuwa na a due diligence form ambayo utaijaza na sisi tunaenda kuverify zile information kama ni sahihi ili kukufahamu vizuri. Na sisi tunataka tuingie ubia huu na kampuni, sio mtu binafsi. Kwa hiyo wewe mtu binafsi kafungue kampuni. Kama hauna kampuni inabidi ufungue kampuni ili tuweze kurun. Kwa sababu hiyo at least inatupa more better transparency na tuna manage risk zetu vizuri. Ya pili tutaenda kuangalia sana partners financial capacity. Sasa kwenye financial capacity sio kwamba lazima uwe na pesa yote ya mkopo. Unaweza kuwa na pesa lakini je, kama hauna pesa yote ya kumaliza mradi, je, una benki inayoweza kukusupport kwenda kumaliza huo mradi? Lakini sio unaanza mradi tumekupa, umesema unajenga baada ya miaka 2, alafu tunakuwa miaka 5 6 bado tunagombana mradi haujakamilika. Hapana. Na katika hilo kwenye uwezo wako tunaangalia kwenye business cash flow zako, business saving kama unazo, au bank facility ambayo imekuwa approved, na hiyo inakwenda kwa product zote tulizo nazo. Ya tatu kuna minimum investment kwenye project kama tulivyokuwa tumesema. Kwa mfano kwenye land as equity contribution tunategemea kwamba tumesema uwekezaji lazima uwe mara 4 ya thamani ya ardhi. Kwenye land and finance as equity contribution tumesema usiwe chini ya 50 billion, kwa sababu unataka National Housing tushiriki, sisi tunataka tushiriki inapokuwa ni more than 50 billion, lakini we are not saying you must save your 50 billion in their company. 50 billion we are talking of equivalent to $20 million plus. Tunazungumzia pia juu ya share contribution, nayo iko very clear kwamba kwenye sehemu sisi National Housing tunatoa land tu, sehemu nyingine ya pili ambayo ni land and finance tulisema tunatoa land na finance, lakini zilizobaki zingine tunatoa land tu. Kwa hiyo ukiacha land and finance, kwingine kote National Housing tunatoa land tu. Shareholding tumezungumza ambayo ni 60-40 au 75-25 depending na miaka uliyochagua, wakati kwenye land and finance itakuwa ni factor ya kiasi gani tumechangia wote kwenye mradi, lakini National Housing tutakuwa na minimum ya 25%. As a very minimum itakuwa ni 25% kutegemeana na ukubwa wa mradi. Na revenue share ni kama inavyojieleza. Project performance indicators, pale ambapo sisi tutawekeza hela tuko very strict kwenye project performance. Ndio maana utaona tumezungumzia juu ya IRR, internal rate of return of more than 12%, payback period of more than 12 years. Huku kwingine tutakusaidia kukuguide, kwa sababu sisi tukichangia ardhi tutakusaidia tu kwamba ni vizuri ukaangalia return yako, na tunaamini kila mfanyabiashara anaangalia return, lakini as long sisi tunasema kwamba baada ya miaka 10 share yetu ya jengo inarudi, baada ya miaka 20 au 15 another share inarudi, hatugombani na wewe juu ya vigezo vingine ambavyo tunataka tukuwekee. Kwa hiyo uko free kufanya uwekezaji utakaotaka kuweka.
And then kwenye project implementation period, kutegemeana na complication ya mradi na size ya mradi kwamba hakuna mradi utakao exceed 5 years, lakini ideally tunauangalia mradi wa 1 to 2 years. Miradi mikubwa sana ambayo ni complex unaweza ukaiallow for more than that period, lakini hatutakuwa na mradi ambao unakwenda kwa muda mrefu sana. Mambo mengine tutaangalia ni kama company profile, management structure iliyoko, shareholding, new skills unazozileta, na ndio maana tumesema kuna due diligence. Kama mtu anaweza akawa na hela mwingine, lakini matendo yake sio mbia mzuri wa kwenda naye. Yani due diligence inasema kwamba una hela lakini huyu mtu ana makesi, ana huku, sijui anashtakiwa huku hivi, unafika mahali unasema tusije tukaingia wote kwenye matatizo. That's the whole purpose ya kufanya due diligence. Kwa hiyo pia tuna other terms and conditions ambazo ni muhimu sana nisisitize. Ardhi ambayo inaingia ubia haitakuwa collateral kamwe. Kwa hiyo ardhi yetu sio collateral. Ndio maana tunasema lazima uwe umejikamilisha, either una pesa au utaenda kukopa benki, lakini pia benki watakubali kwa wewe kukopa katika pesa yako nyingine. Hii ni muhimu sana kwa sababu tusipokuwa makini sisi ambao tumewashikia Watanzania property hizi tutazipoteza. Tutazipoteza kwa sababu mtu atakopa, kumbe alikuwa anategemea mkopo huo huo, ameshindwa kufanya mradi, benki watauza ile jengo la National Housing. Mwisho wa siku tunakuwa hatujawatendea haki watu ambao wametukabidhi, ambao ni Watanzania wote kwa pamoja, kupitia rais kuliendesha hili shirika. Sawa. Na kama tulivyosema tutaingia mikataba na ya joint venture na registered companies au institution na sio individual. Na hii imekuja kwa sababu kuna matatizo unapoingia na just an individual. Ikitokea bahati mbaya siku ya muda, ratiba yake imefika ya kuishi duniani, unaanza tena matatizo mengine and so forth and so forth. Tunasema tuta undertake due diligence, lakini document hizo zinazofuata ni muhimu sana. Tutakuwa na confidentiality agreement ambayo ni muhimu sana kwamba unachotupatia sisi ni siri yetu kati ya sisi na wewe. Kwa nilitaka niende nizungumze tu kwa ufupi jinsi ambavyo kwa mfano maeneo mengi sana Kariakoo ni kama maeneo mengi sana yamechukuliwa. Lakini nitaka niseme tulipokuwa tunatengeneza hizi sera tuliangalia kwa kina sana juu ya returns zilizopo. Kwa mfano tumechukulia eneo la Kariakoo ambako viwanja vingi, hii tumechukua ni mradi mmoja typical kabisa ambao una square meter mia, hatujaandika tu ni jina la mradi, lakini eneo hilo lina square meter 569 ambapo thamani ya ardhi yetu ni bilioni 2.3. Kama tunafuata sera yetu inayosema kwamba uwekezaji uwe mara nne, tunategemea mwekezaji aweze kuwekeza mradi usiopungua bilioni 9.4. Na kwa eneo lile manake kiwango cha juu unachoruhusiwa kujenga ni ghorofa 15 ambao ni G+14, lakini Kariakoo tumeona wengi wakijenga maduka ambayo yanakuwa half basement chini, kwa maana yake kutakuwa na basement, kuna ground floor na 14 floors juu. Na mara nyingi kwa Kariakoo tulivyoona basement, ground floor, first mpaka second floor zinatumika kama maduka. Kwa hiyo matumizi yake ni maduka. Lakini pia tumeona kwamba kuanzia third mpaka fifth floor, wengine mpaka sixth floor wanatumia kama store. Alafu gorofa ya sita au ya saba na kuendelea juu ndizo zinatumika kama residential. Na ukweli of course kodi ya Kariakoo sio kubwa ya residential, lakini kodi ya commercial ni kubwa sana, ambayo manake total built up space tukipiga mahesabu hayo inakuja kutupa square meter 6768. Hii ni typical business plan or typical high level financial numbers za one of the project. Sasa tukasema hebu tuangalie huyu mtu anapata faida au hasara, na tumeenda kwa kuulizia kodi zinazolipwa pale Kariakoo. Kwa hiyo tukasema kama mtu ameamua kujenga a very good quality building, atatumia square mita moja kwa shilingi milioni 1.5. Na kama atatumia square mita moja kwa shilingi milioni 1.5, maana yake total construction cost kwa zile square mita 6700 plus atatumia jumla ya shilingi bilioni 10 na 250, ambayo iko ndani ya ile mara nne tuliyosema ya uwekezaji. Of course kuna gharama za consultants, tunasema jumla ana uwezo atajikuta ametumia bilioni 10.7. Na katika bilioni 10.7 tunasema kwamba mapato yake ni nini? Yale maeneo ya maduka ana uwezo wa kuingiza milioni 200 kwa mwezi. Ni milioni 200 kwa mwezi. Alafu estimate revenue. Sasa hii ni sehemu kubwa ni gharama za maduka kwa sababu ndio yana income kubwa. Kwa hiyo estimate revenue kwa mwaka Ni bilioni 2.4. Lakini tumesema sisi National Housing tutakuwa tunapata asilimia 25 mradi ukikamilika, asilimia 75 anapata yeye mteja. Kwa hiyo asilimia 75 atakayokuwa anapata yeye ni 1.8 billion. Ukitizama hii 1.8 billion katika gharama yake ya ujenzi pale 13 billion, ni kwamba hii pesa huyu mwekezaji itajilipa ndani ya miaka 6. Kwa hiyo tunaposema kwamba urani kwa miaka 15, tuna uhakika kabisa kwamba ndani ya miaka 6 umepata faida yako kuanzia mwaka wa 7 hadi wa 15 au mpaka wa 25 ni kipindi ambacho unakula faida yako, lakini bado mwishoni tunakuachia stake. Lakini tukaenda ya pili tukasema hiyo tuliweka gharama ya juu. Tukasema assume huyu mtu amejenga kwa milioni 1.25 kwa square mita moja. Maana yake gharama zake za ujenzi mpaka mradi unakamilika itakuwa ni bilioni 8 atakayokuwa ametumia. Lakini total project cost kwa maana yake ukijumlisha na ardhi ndio inafika bilioni 11. Sasa katika ile bilioni 8 ile mapato yamebaki vile vile, yeye asilimia 75 yake inampa ile ile 1.8 kwa sababu mapato ni yale yale kwa maduka na zile store. Maana yake huyu mtu ana uwezo, huyu mwekezaji ana uwezo wa kurecover pesa yake ndani ya miaka 5. Kwa ndio maana tunasema tulipokuwa tunapiga waheshimiwa wawekezaji, tulipokuwa tunapiga mahesabu tumeangalia kwa kina yote. Sasa tunafahamu hii miaka 5 unaweza kuwa umerudisha hela. Tungeweza kuwa wachoyo kama National Housing kwamba kwa nini kila kitu tusifanye wenyewe, lakini hatuna uwezo wa kufanya wote kila kitu kwa sababu tuna mikono miwili, tuna limitations. Niende sehemu ya tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo hii ndio gharama ambayo hata sisi National Housing tunajenga. Sisi National Housing tunajenga square mita moja kwa milioni 1, haizidi milioni 1. Kwa hiyo kama mwekezaji, na nafikiri wafanyabiashara wako more effective as a private sector kuliko sisi as a public institution. Manake tukienda hiyo gharama ya ujenzi itakuwa ni bilioni 7.1 na kama itaenda bilioni 7.1, manake nikienda kwa mahesabu yale ya return, huyu mtu ana uwezo wa kupata return zake ndani ya miaka 4. Kwa hiyo tumepiga mahesabu tukijua kabisa kwamba mfanyabiashara hataumia, lakini ni namna pia tuna wajibu wa kuwasaidia wafanyabiashara waweze kuendelea, miradi yetu iweze kuendelea, mji yetu iweze kupendeza, lakini na National Housing nao waende vizuri. Kwa hiyo ukiteam up na National Housing tunasema kwamba as you team up with us, unaposhirikiana na sisi, kwanza tutajitahidi miradi yote kuitangaza, sawa, alafu prospective partners wataleta proposal zao, tutaziangalia, tutafanya due diligence kama sehemu ya tatu, alafu tuta review submitted proposal ili kuziboresha, lakini mwisho wa siku prospective partners ataambiwa juu ya matokeo. Watu wote waliokuwa wameonyesha interest, kila mradi mtu aliyeonyesha interest tumehakikisha umeingia kwenye kitabu ili ku add transparency. Maana tulipata watu wengi wanaosema mimi nataka mradi sijui Samora, mimi nataka mradi mtaa wa Kongo. Tumesema leta list yako, leta list, leta list, yote imeingia kwenye kitabu ili walete proposal zao tuzifanyie mapitio. Tofauti ndogo tunaenda kuifanya ni kwamba kuna baadhi ya sehemu chache ambazo National Housing tunajikuta kwamba tuna ploti 4, 5 au 7 zilizoungana pamoja. Badala ya kutoa kaploti kamoja kamoja tukatengeneza msitu wa miti pale Kariakoo wa magorofa, tunasema zile zingine tujaribu kuziunganisha ili tupate wawekezaji wakubwa ambao wako tayari kuendeleza mradi ulio mkubwa ambao ni ploti 4 au ploti 5 au ploti 7. Na kama watakuwa na tatizo la pesa, manake wanaenda kuqualify kwenye kile kifungu cha pili ambacho tunaita land and finance as equity contribution. Wana uwezo wa kuchangia hela, National Housing tukatoa ardhi na tukatoa pesa kidogo, au tukatoa pesa, nisitumie neno kidogo, alafu sote tukapaendeleza pale. Lakini lengo ni kwamba tusijikute miji yetu imejaa vigorofa vidogo vidogo vingi vingi, lakini kwamba pale penye gorofa ndogo isimame yenyewe, pale ambapo tuna nafasi ya kuweka gorofa nyingi na zikawa pana, tutaenda kufanya hivyo kwa pamoja. Vitabu vyetu vimeenda vinakupa details za plot gani mmezichagua, neighborhood yake ikoje, ili usihangaike. Na pawe na transparency ya kutosha kwamba ploti tunazozizungumza ni zipi, ziko sehemu gani, zina ukubwa gani, matumizi yake, ujenzi wake ni square mita ngapi. Kwa hiyo hizi information zote mtazipata. Kwa hiyo sehemu zingine tumeenda tumekusaidia kabisa kwamba nini initial design unaweza kuwa nayo, lakini katafute maarchitect wako wazuri. Lakini tunasema sisi tuna watu ndani ambao wanaenda wanakusaidia na kukupa mawazo kwamba hapa tunafikiri ujenge kitu fulani, lakini sio lazima ukijenge hicho kama mafundo yako. Na ukiangalia information ya mwanzo pale inakutajia plot size ilionayo, inakutajia plot land use kwamba hii inaruhusiwa mixed use, inakutajia building height kwamba sheria ya planning inasema nini, inasema ni 15 floors.
Sawa. Kwa hiyo hizo information zote tumejitahidi kuwapatia watu na kueleza kwamba nini kinawezekana. Tumefanya mpaka katikati ya mji, lakini pia nako tumeeleza viwanja hivyo, unaiona mpaka neighborhood yake. Lakini pia tumeenda, hizi ni city center plot ambazo tulizichagua na zote utaziona mle ndani, ambazo zingine hazijachaguliwa na watu bado, ili muwe free kuzisoma na kuziendelea. Lakini pia katika hili tumeenda mpaka mikoani. Kila mkoa tumechagua kuwe na mradi, kwa sababu tunaamini sera hii inaenda kugusa kote. Tukisema ardhi ni mara nne, kama mkoa wa Ruvuma thamani ya ardhi katikati ya mji ni milioni 100, manake tunataka mwekezaji mwenye uwezo wa kuwekeza milioni 400. Manake kama thamani ya ardhi iko chini, manake pia mzunguko wa pesa wa ule mji uko chini. Huwezi kumlazimisha mtu akaweka jengo kubwa la bilioni 1 wakati hatapata return. Kwa hiyo tumeiacha hivyo hivyo kwamba itakwenda hivyo kila mkoa, Mara, mikoa yote Tanzania nzima tumeiwekea property zake. Hata kama tutakosa wawekezaji, lakini tunataka waanze kuangalia kwamba hii sera nayo imewagusa mahali huko kwao walipo, na information hii itakuwa transparent. La mwisho niseme, katika information mlizonazo, inawezekana wewe una plot nzuri unayoipenda ambayo sisi hatujaitaja. Katika uwazi wetu tunasema kwamba mambo ya real estate kila mtu na jicho lake. Eyes is the on the beholder, eye beholder. Kwa hiyo tunasema kwamba utachagua plot yako yoyote, kama haipo utakuja tuambie, alafu sisi tutajiuliza, je, kama tuna mipango, kama hatuna mipango kwenye ile ploti tutakueleza vigezo vyake au tutaitangaza ili watu wote waweze kushiriki. Tuta make sure kwamba moja, tunalifanya very very transparent, very very efficient, kutakuwa na very close supervision. Lengo ni kuona kwamba tunaingia mikataba na watu sahihi, sio madalali ambao baadaye wanaanza kuhangaika kuuza hivyo viwanja. Na tunafikiri kwamba through a private sector wanapokuwa wanapambana wao kujenga Kariakoo na mjini, sisi natupa nafasi kuendelea kujenga sehemu zingine au mikoani kwingine, ili tuweze kuboresha na kujenga nchi yetu na kubadilisha sura, lakini tuweze kukamilisha uchumi mkubwa. Lengo letu la mwisho, nimalizie target ambayo waziri amenipa, ni kwamba tujitahidi ndani ya miaka 5 walau tupate miradi 200. Maanake tunazungumza miradi 40 kwa kila mwaka. Kama tunazungumza miradi 40 kwa kila mwaka na miradi 200, tunasema kama hiyo miradi 200 inaweza ikawa na thamani ya milioni 5 5, maanake tunazungumza uchumi wa bilioni 1. Kama tunazungumza uchumi wa dola bilioni 1, tunazungumza uchumi wa trilioni 2 plus. Kama tutafanikiwa kwenye sekta moja, tutakuwa tume revamp in a way we've never seen the real estate sector industry.